Officers from the General Service Unit giving their fallen colleague, Japhet Ndaguja, a gun salute when they laid him to rest. Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i led scores of top government officials to the burial ceremony at Kimala village in Taita Taveta County. A section of family members, friends and relatives were overwhelmed with grief. Matiang'i said all those involved in the terrorist attack will be brought to book.
Na ninawahakikishia, ninaweza kuapa mbele yenu hapa leo kwamba tutawasaka kila mmoja wale ambao walihusika na kitendo cha uhaini kama kile tuliona pale Dusit. Huwezi kumwaga damu ya Mkenya alafu ufikiri utajificha.
Nimesema jinsi vile Japhet wetu alivyojitolea, sisi pia ambao tuliobaki tutasimama wima, hatutatishika.
The 26-year-old Ndaguja was eulogized as a diligent officer who put his life on the line to save his countrymen.
Mtoto wetu huyu pahali amelala, ulimwengu mzima umejua pamelala shujaa. Vijana wetu wa GSU na haswa all the disciplined forces in our country, mimi nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa kazi ile mnayofanya, na pia muendelee kutia bidii kwenye kazi zenu, kwa sababu ukipenda kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu amekuchagulia, ukipenda kwa dhati, utapigania nchi yako vilivyo.
Japhet anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda, natarajia kupewa taji na Mungu. Mungu wa Ibrahimu, wa Yakobo na wa Isaka, mpatie taji lake ndugu yetu Japhet, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amani National Congress leader Musalia Mudavadi, whose son was among those who were rescued by police officers at the Dusit D2 Hotel, mourned with the family.
Kwa masaa mawili watu wanachapana kule. Ilikuwa hali ya vita, hali ya hatari. Huyu kijana alikuweko. Baada ya masaa mawili kijana wangu aliokolewa. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa sababu nimeguswa kabisa kiroho.
Sisi kama serikali na sisi katika hasa Wizara ya Usalama wa Ndani, mimi mwenyewe tutasimama na wewe. Tutasimama na wewe. Baada ya haya maneno yote kuisha, mimi nitakaa chini na wewe na mama na familia, tuone ile miradi pango kidogo ulikuwa nafanya na Japhet, tuone vile tutakavyo isukuma mbele tukiwa pamoja.
Matiang'i said 10 people have been arrested in connection with the Riverside terror attack that left at least 21 people dead. Patrick Amimo, KTN News.